Alhamdulillah kathir, salatu wassalamu ala Muhammad nabil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu, niliweka tangazo kwa YouTube yetu hapo kwamba tarehe 1 inshallah tutakuwa katika ardhi ya nchi ya Kenya, lakini alhamdulillah mimi nipo hapa tangu tarehe 31 ya mwezi wa kwanza, hivyo nikataka nipumzike kidogo ili tarehe 1 inshallah ambayo ni leo tuweze kuwasiliana kwa wale ambao wanahitaji kusalimiana na Mwalimu Libuka, lakini kwa wale wanahitaji kushauriana, kuonana, kuulizana, lakini mambo mengi najua iko hivyo. Lakini vile vile nimesema inshallah, Allah kama atanijalia niweze kuwatembelea ndugu zangu nyote mliokopo katika hii kwanza Afrika Mashariki. Inshallah tutapoweza kwenda huko mbele, labda tutakwenda nchi za Kiarabu na kwingine kote, na imani hivyo tunaweza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu wala sio kwa uwezo wako, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi ninapozungumza nipo katika mji wa Kitengela. Kama nitakosea nadhani wenyewe wa Nairobi mtaweza kunicorrect kwa sababu ni mara ya kwanza nipo katika huu mji. Kila shukuru Mwenyezi Mungu nimepata nyumba nzuri, mapokezi mazuri, watu ni wazuri, hata ukiangalia unakuta nyumba iko okay bila shida yoyote. Kwa wale wahitaji ushauri, maswali, maoni, utanitafuta kwa namba yangu hii ya Tanzania ambayo nitakuwekea hapo chini kwenye video, inshallah uweze kuniona. Lakini karibu sana, nitakuwa hapa kwa muda mchache sana, sababu hii ni safari ya kwangu mimi. Kwa hiyo kwa watu wote wa Nairobi, inshallah tunaweza tukakutana hapo, kwa sababu ni sehemu tulivu, tunaweza tukaongea, tufanye mambo mengi. Lakini hata kwa wewe unahitaji vitabu vya Mwalimu Libuka, utakuja kuvipata hapa kwa bei rahisi mno kuliko bei yoyote, sababu nitakupa kama zawadi tu kwa wale ambao watakapata. Na sikuwa na sijachukua vitabu vingi, nimechukua vichache mno kwa ajili ya wale ambao watakaojaliwa watakwenda kuvipata. Lakini nikwambie, Kenya na watu wengi ambao ni ndugu zangu, ikawa hatujaonana, tumesaidiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo kupitia wao ambao tutawapata, watapata bahati, watakuja kufanya mahojiano na mimi, tutawaona kupitia Nadua Online TV inshallah kama tutajaliwa. Kwa hiyo tujiandae hivyo. Hata na wewe ambao unaona hii sasa hivi unaweza ukaja kama interview Nadua Online TV imekusaidia nini, labda Mwalimu Libuka alikusaidia nini, lakini nini unahitaji tuongeze, kushauriana ni maisha ya kawaida inshallah. Kwa hiyo mimi sina shida, nawapenda sana wa Kenya, Watanzania wote. Kuna Watanzania mupo hapa, lakini mpo kwenye ardhi ya Kenya, inshallah tunaweza tukaonana. Kwa hiyo una swali, maoni, ushauri, masuala mengine, sijui dua na mambo mengine, nadhani tunaweza kaja kusaidiana na bila shida yoyote. Ikiwa mimi na timu yangu yote ya Nadua Online TV, inshallah tunawatakieni kheri ya siku ya leo. Hapa ni Kitangali na ndo niko katika apartment ambayo nilifanikiwa kuipata hii. Hata kama utakuja ukahitaji hata kulala hapa, kama utatokea mbali, sehemu iko nzuri ya kulala wewe bila shida yote. Hata kama mkaja watu 10, tumejitahidi kuhakikisha tunapata sehemu ya utulivu na kubwa kwa uwezo wake tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana ambao tayari mlinipokea na tuliwahi kuonana mpaka sasa hivi. Lakini kwa wale watu ndugu zangu wa Mombasa, tutakuja kuwasiliana. Lakini kwa yule ambaye anataka kuwahi zaidi, tunaweza kuonana, kwa sababu huwezi kujua Allah naye anapanga nini kutoka leo, huenda tukawa tunahitaji. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kunitafuta, ni hizo namba zangu ni sifuri, ni plus 25565595594 inshallah. Lakini kama Mwenyezi Mungu akijalia, kama kesho nitafanya translation ya line ya Kenya, nitaweza kukuelekezeni. Lakini mimi ni Mwalimu Libuka, sasa niko free, wewe nipigie muda wote, niulize ukiona namba haijapokelewa, na tutawasiliana kwa WhatsApp tu. Kwa hiyo ambao uko Tanzania, inshallah unaweza ukahitaji kunikuuliza, comment hapo chini lolote, tutakwenda kuelezea. Na tangazo iliandika hata kuwepo, hapana, maandishi tu, na kwa sababu unajua kazi ni vijana wengine Anaweza akawa ameandika kulingana na pia anavyoongea na nikaona washaweka. Kwa inshallah nitakuja kufanya mimi mwenyewe masaisho. Kwa hiyo nikutakieni kheri na tupo pamoja inshallah. Mwaka uwe mwema. Niwasalimeni sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Sasa sijajua mtaitikiaje, sisi kwetu kwa Mama Samia tunasema kazi iendelee. So sawa, eh? Inshallah afa minkum.